Okay bana, kwa wale ambao tulianza nao episode ya kwanza na hii hapa ni episode ya pili kabisa. Tulishia pale ambapo tuliapply compressor na leo tunakuja tena tunataka tuone tena mwendelezo. Baada ya kuapply compressor vocal yetu ilisikika hivi.
Azohabwa ingero y'ubugingo buhoraho.
Before ilikuwa hivi. Zilikuwa vocals hazijashikana, zinakuwa kama vile yani zipo pembeni pembeni, yani hazina mwelekeo, hazina msimamo. Lakini tukiwasha compressor,
Azohabwa igitsibo cyo kugororoka, azohabwa ingero y'ubugingo buhoraho.
okay, kitu ambacho tena kitafuatia hapa, nitakuja ni apply tena compressor. Au ngoja kwanza ni apply hii hapa EQ ambayo inapatikana kwenye FabFilter. Kama huna hizi hapa nani plug, unaweza kunicheck kwa namba yangu 06 13 13 4736, unaweza kunicheck hapa. Nitatoa frequency ya 100. Hapa ndo kuna frequency mbaya huku.
Azohabwa igitsibo cyo kugororoka.
Okay.
Dusoma mu gitabo
Nitanyanyua FabFilter yangu hapa nianze kuangalia frequency ambazo sizihitaji au frequency ambazo zinaharibu vocal yetu. Basi zeni tutaminya kialama cha headphone, tutaplay tusikilize. Ya okay, hapa ndo kuna hatari ya kuharibu vocal. Kwa hiyo tufanye sisi, tutashusha namna hii hapa. Baada ya kuona hilo tatizo linazingua, tutafix kwa kushusha hivi. Then tena tutanyanyua hivi tuangalie tena frequency ambazo hatuzihitaji. Tutanyanyua hivi, tutabinya alama ya headphone hapa, tutaplay. Okay, pia hapa kuna frequency mbaya inaleta mluzi. Kwa mluzi unajikuta vocal yako inakuwa na mluzi, haikai sawa kwa sababu haujafix matatizo haya hapa. Hazipo plug nyingi tu, unaweza kutumia hata plug za kwenye Cubase zinaweza kufix. Mimi napenda kutumia hapa nani FabFilter EQ Pro number 3, ipo vizuri sana. Okay bana, baada pale nitakuja niangalia maeneo haya hapa kama kuna frequency ambayo sizihitaji mimi niweze kuzifix. Okay, hapa pia napo kuna shida. Nitashusha namna hii hapa, nitakuwa nimefix hilo tatizo. Lakini zeni hapa hii hapa nitaibonyeza tu namna hii hapa kwa sababu hapa kuna kitu.
y'ubugingo buhoraho, azohabwa igitsibo cyo kugororoka.
Okay, bana, mpaka sasa hivi tumefikisha plug mbili.
Dusoma mu gitabo c'ijambo ry'Imana, dusoma mu gitabo c'ijambo ry'Imana,
Tumeanza na compressor, then tukaja tuka apply FabFilter. Okay. Naomba niwakumbushe kwa wale watu ambao wamenifikia katika chaneli yangu, wageni wa hii chaneli, basi ningewaomba napenda kuwashauri waweze kufanya vitu viwili vya muhimu sana katika hapa channel. Kitu cha kwanza, itapendeza sana ukisubscribe channel yangu hii hapa. Lakini pia kitu cha pili, itapendeza sana ukigusa alama ya kengele, utakuwa umetisha sana. Kwa nini nasema hivyo? Kitendo cha kusubscribe utakuwa mwanafamilia wa hii channel, na kile kitendo cha kugusa alama ya kengele utakuwa unapata taarifa kila nitakapokuwa naweka vipindi vingine hapa YouTube. Okay bana, baada kuwa kwamba tumeapply hivyo, tutafanya nini? Kitu gani ambacho kitafuatia hapa?
dusoma mu
Anatakiwa wakati unaweka plug, una apply plug, usi apply plug kwa kufuata jinsi mimi nilivyoweka hizi hapa plug. Apply plug kwa kusikiliza kazi yako au project yako jinsi inavyosikika. Kwa mfano mimi hapa
gitabo c'ijambo ry'Imana, dusoma mu gitabo c'ijambo
nitakuja ni apply kitu hiki hapa. Kinapatikana kwenye Spart hiki hapa ni kitu ambacho kinapatikana kwenye Cubase, ni plug ya kwenye Cubase kabisa hii hapa. Tunaweza kuja kuchukua preset hii hapa. Achukua preset hii hapa. Kwenye preset hapa tukiplay
ry'Imana yuko umuntu adakora icyaha wese.
au tunaweza tuka Tukaandika namba 164, then tukapiga enter, tukapata kitu hiki hapa.
Azohabwa ingero y'ubugingo buhoraho, azohabwa
Hapa tunaifanya vocal yetu kuwa pana. Baada ya kuwa tumeapply hiyo, kitu ambacho kitafuatia tena hapa, then tutakuja tu apply kitu hiki hapa. Okay bana, tutatumia plug ambayo inapatikana kwenye Cubase, plug nyepesi sana hii hapa. Lakini kwenye hapa plug, elewa kabisa, nataka nikufahamishe, waga ipo left na right. Kwa hiyo utakapokosea kuseti upande huu ukaseti tofauti na huko tofauti, lazima matokeo yapate hivyo hivyo kama jinsi ilivyo set. Lakini ukiseti sare sare maua, then unapata kitu ambacho kipo fresh. Kwa mimi hapa kwenye delay lazima uweke 1:16. Pia hapa kwenye delay hii hapa weka 1:16. Ulivyo seti hapa 1:16, na hapa pia useti 1:16. Baada ya pale sasa tutakuja kwenye mix hapa tutaweka 9. Then tutapiga enter, na hapo kwenye mix tutapiga 9. Okay, tukiplay kusikiliza vocal zetu zilivyofikia zinasikika.
Mu gitabo c'ijambo ry'Imana, dusoma mu gitabo c'ijambo ry'Imana yuko umuntu adakora icaha wese
Okay, bibana nakufundisha ani ajifunze kuwa unatumia plug chache sana katika kumix vocal yako. Unaona? Kwanza kutumia plug chache kunasaidia sana, kunapunguza kazi ngumu katika kompyuta zetu hizi hapa. Kwa unaweza kuweka plug nyingi na ukapata effect mbaya kabisa katika project yako. Kwa hiyo jifunze kuwa unatumia plug chache za muhimu tu. Unaweza kuwa unatumia plug nyingi sana, zingine zikawa ndo zinaingiza jam, zingine ndo zinakuwa visababishi vya kuharibu kazi yako. Lakini ukitumia plug chache ambazo zina umuhimu, uweke plug ambazo kweli unataka kwamba naweka plug hapa nipate kitu hiki, sio kuwa unaweka tu plug eti mradi eti niki hapa waliwekaga fulani aliwekaga hiki. Kwa kweli pale uwezi ukapata matokeo mazuri. Jitahidi kuwa mbunifu wakati unajifunza hizi hapa tutorial, na wewe unakuwa mbunifu wa kuwa unabuni kitu. Sawa, tunajifunza, lakini pia na wewe inatakiwa uwe mjanja, unaona? Yeah, kwa hiyo plug nyingi sio issue. Mimi nakushauri sana tumia plug chache tu upate kitu kizuri. Kwa mfano hapa,
azohabwa ingero y'ubugingo buhoraho, azohabwa igitsibo cyo kugororoka,
okay, hapa lazima tusikilize mapungufu kwamba vocal zetu zinahitaji nini, vocal zinahitaji nini ili ziweze kutimilika. Yeah, kwa hiyo tutakuwa tunasikiliza kwamba
azohabwa ingero y'ubugingo
ngoja tupige na beat afu tuone matokeo.
buhoraho, azohabwa igitsibo cyo kugororoka. Dusoma mu gitabo cy'ijambo ry'Imana, dusoma
Okay, mimi na solo kwa sababu nakufundisha, japokuwa so fresh kumix vocal ukiwa na solo kwenye beat. Mimi imenibidi nifanye hivyo kwa sababu ni mwalimu nafundisha, ili yale matokeo ambayo yanabadilika hapo nayasikia kabisa. Kwa wale watu ambao bado masikio hawajajengeka vizuri, kwa hiyo ni vyema wakawa wanasikiza vocal yale matokeo ambayo tunayapata hapa.
mu gitabo cy'ijambo ry'Imana
Okay, then hapa mimi naomba ni apply kitu kingine upande huu hapa, tuanze tukaja tuka apply. Ngoja tu niangalie kitu ambacho kinaweza kikaifanya vocal ikae sawa. Okay, naomba tu apply hiki hapa. EQ hii hapa itusaidie zile tunataka tuangalie zile ambazo hatuzitaki zisikike tunazishusha, lakini zile ambazo tunataka zisikike tunazipandisha. Okay, twende.
yuko umuntu adakora icyaha wese azohabwa ingero y'ubugingo buhoraho, azohabwa igitsibo cyo kugororoka, azohabwa ingero y'ubugingo buhoraho, azohabwa igitsibo cyo kugororoka.
Okay bana, nadhani kabisa umeona nikizima, Sikiliza nikiwa nimezima EQ.
Dusoma mu gitabo c'ijambo ry'Imana, dusoma mu gitabo c'ijambo ry'Imana yuko umuntu
Nikiwasha, okay, unaona kitu kidogo kinafanya kazi kubwa. Kwa hiyo ndio hivyo tunaangalia.
icyaha wese azohabwa ingero y'ubugingo buhoraho, azohabwa igitsibo cyo kugororoka, azohabwa ingero y'ubugingo buhoraho,
Hizi hapa nobu kuanzia hii hapa kuja ya tatu ndo maeneo yenye bezi huku. Lakini hapa ndo kuna uhai fulani, ndio maana nimenyanyua hapa nikaacha hivi. Okay. Tukisikiliza.
azohabwa igitsibo cyo kugororoka. Dusoma mu gitabo c'ijambo ry'Imana yuko umuntu adakora icyaha wese
Okay, bana, mimi sina la ziada hapa. Naomba tukutane katika sehemu ya tatu tuone jinsi gani tunaweza kwenda kufanya. Bado hatujaweka reverb hapa. Bado kuna baadhi ya vitu vingi sana hatujaweka. Kwa hiyo naomba tukutane katika sehemu ya tatu tuone jinsi gani tunaweza kuenda kufix tatizo vocal yetu ikasikika vizuri. Mimi bana, naomba nikutakie siku njema, tukutane hii hapo sehemu ya tatu tuweze kuona mwendelezo wa hii hapa.